Unapotaka kuanzisha biashara ya vifaa vya ujenzi, kuna changamoto mbalimbali ambazo utakutana nazo. Moja kati ya hizo changamoto ni jinsi ya kuchagua eneo la kufanya biashara ya vifaa vya ujenzi. Ni muhimu ufahamu kuwa biashara ya vifaa vya ujenzi huanzishwa kwa madhumuni ya kutosheleza mahitaji ya wateja. Kwa hiyo, uamuzi wowote utakaofanya ni muhimu kwanza kumfikiria mteja. Kwa hiyo, uamuzi wa mahali utakapofanya biashara ya vifaa vya ujenzi hutegemea vigezo vinavyohusu wateja. Sasa basi, vipi ni vigezo muhimu vya kuchagua eneo la biashara ya vifaa vya ujenzi? Video hii inaeleza vigezo vitatu unapochagua eneo la biashara ya vifaa vya ujenzi. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Kuchagua aina ya duka la vifaa vya ujenzi. Jambo la kwanza la kutafakari ni uchaguzi wa aina ya duka la vifaa vya ujenzi. Unashauriwa kuanzisha aina ya duka ambalo unalipenda kutokana na sababu mbalimbali kama zifuatavyo. Moja ni una elimu inayohusu aina ya duka unaotaka kuanzisha. Mbili, umewahi kufanya kazi kwenye kampuni au shirika linalofanya biashara ya vifaa vya ujenzi. Tatu, kuna mfanyabiashara wa duka la vifaa vya ujenzi ambaye amekuvutia kutokana na mafanikio yake. Nne, kuna ndugu yako au jirani yako ambaye amefanikiwa kufanya biashara ya vifaa vya ujenzi. Na tano, umeona kuna fursa ya kufanya biashara ya vifaa vya ujenzi. Kutambua eneo lenye fursa ya kufanya biashara ya vifaa vya ujenzi. Katika kuchagua eneo la kufanya biashara, jambo la muhimu ni kutambua eneo lenye fursa ya kufanya biashara ya vifaa vya ujenzi. Mafanikio ya biashara ya vifaa vya ujenzi yoyote kwa kiasi kikubwa hutegemea kuwepo kwa wateja wa biashara ya vifaa vya ujenzi. Jambo la muhimu katika kuchagua eneo la kufanya biashara ni kutambua eneo lenye wateja ambao wanakabiliwa na changamoto mbalimbali. Unachotakiwa kufanya ni kuchunguza kwa makini changamoto za wateja na kutafakari kama una uwezo wa kupata ufumbuzi wa hizo changamoto. Baadhi ya changamoto zinazowakabili wateja wa vifaa vya ujenzi ni kama ifuatavyo. Moja, kukosekana kwa duka la vifaa vya ujenzi. Mbili, uhaba wa maduka ya vifaa vya ujenzi. Tatu, huduma isiyoridhisha ya wateja wa vifaa vya ujenzi. Na nne, bei za bidhaa za vifaa vya ujenzi ambazo ziko juu sana kuliko kawaida. Eneo ambalo kuna wateja ambao unaweza kupata ufumbuzi wa changamoto zao ndiyo sehemu sahihi ya kuchagua kufanya biashara. Wakati unafanya utafiti wa kutambua changamoto za wateja, ndio wakati unavyoweza kufahamu eneo ambalo wateja wake wanakumbana na changamoto za biashara za vifaa vya ujenzi. Uchaguzi wa eneo la kufanya biashara vifaa vya ujenzi. Sio rahisi kukuta eneo ambalo wateja wake wote wanakumbana na changamoto za aina moja. Isipokuwa sehemu yenye mkusanyiko mkubwa wa watu au shughuli mbalimbali za kiuchumi ndipo unaweza kupata wateja wenye aina nyingi za changamoto. Eneo lenye wateja wenye changamoto za aina nyingi ndiyo pana fursa nyingi za kufanya biashara ya vifaa vya ujenzi. Mifano ya maeneo yenye wateja wengi wa aina nyingi za changamoto ambazo ni fursa ya kufanya biashara ya vifaa vya ujenzi ni kama ifuatavyo. Moja ni maeneo ya stendi za basi au daladala. Mbili ni maeneo karibu na masoko. Tatu ni maeneo karibu na shule au vyuo. Nne ni maeneo karibu na ofisi za halmashauri au serikali. Tano ni maeneo karibu na viwanda. Sita ni maeneo karibu na hospitali na kadhalika. Tumefika mwisho wa video yetu ya vigezo vitatu unapochagua eneo la biashara ya vifaa vya ujenzi. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku.
Asante na karibu tena.